Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wasafiri wote, abiria pamoja na wenye magari na wenye mizigo ambao wamekwama kwenye daraja hili la Mandela katika wilaya ya Korogwe. Sote tunafahamu kwamba maafa haya sio maafa ambayo unaweza ukatarajia. Na ukiangalia hali ya hewa ya jana na juzi, sio mvua kubwa kiasi hicho kwamba zinaweza zikawa zimenyesha ya kuleta kiasi hiki cha maji. Kwa hiyo inaonyesha kwanza kwamba haya maji kuna chanzo ambako yanatokea upande huu, ndio maana maji yanakuwa mengi yanafika kwenye eneo la daraja hili. Sasa kutokana na mazingira hayo, njia yetu ya kwanza ilikuwa ni kupita Handeni. Ukifika Mkato unapita Handeni, alafu uje Korogwe uweze kuendelea na safari yako. Bahati mbaya sana kwa sababu maji huku huku ndio yanakotokea na haya yanakuja kwenye ile daraja, liko daraja lingine upande wa barabara ya Handeni na Korogwe. Tayari ile daraja limeweza kusombwa na maji kwa sababu ya wingi wa maji ambayo yameongezeka upande ule. Lakini pia kwa sababu maji yanakuja mengi upande huu pia ya maji sasa yanapita juu ya daraja. Sasa kama sisi serikali, hatua yetu ya kwanza ni kuhakikisha usalama wa raia wetu, kwamba raia walioko hapa wanakuwa salama, na hivyo tumeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuongeza nguvu ya kuhakikisha watu wanakuwa salama pamoja na mali zao ambazo ziko kwenye eneo hili. Lakini hatua ya pili ni kufanya assessment ya namna gani tunaweza kuokoa na kufanya jitihada za kuondoa msongamano wa watu ambao wamekwama hapa. Tayari jeshi la wananchi tumeshawasiliana na wametuma askari na wapiganaji kwa ajili ya kuja kuassess ni aina gani ya daraja inaweza likafaa kwa ajili ya kuwekwa daraja la muda ili tuweze kupitisha magari pamoja na abiria waweze kuendelea na safari. Kwa hiyo askari hao wako tayari Tanga na wameanzia Handeni na sasa wako njiani wanakuja kwenye daraja letu la Mandela kwa ajili ya kuassess, na wakimaliza kuassess watajua sasa ni daraja gani linahitajika na waangalie madaraja walionayo waweze kulisafirisha kulileta kwenye eneo hili. Lakini wakati hizo jitihada zinafanyika, tayari kama serikali na kama mkoa tumeongeza madaktari kwa ajili ya huduma ya kwanza kwa wale ambao watapata changamoto. Tunajua kwenye haya magari wako ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tayari tunapata namna ya kuwatibu ili miili ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki wasiweze kuharibika. Lakini pili, nimeagiza Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Kabuku kwa maana Mgambo watuletee askari ili tuje tuweke askari wajipange kwenye barabara ambako maji yanapita na tuasesi kama gari zinaweza kupita. Kwa hiyo wakijipanga wakashikana mikono, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuona namna ambavyo gari zinaweza kupita kwenye eneo ambalo litakuwa limeainishwa na wale askari ambao watakuwa wamekaa barabarani. Kwa hiyo nimeshaelekeza RTO aweze kufungua njia upande wa kwenda Korogwe ili sasa magari ya upande wa huku kwanza tuanze kuyaruhusu yaende upande wa huku. Tukiona angalau kumefunguka, tutakuja upande wa Korogwe kuyaruhusu yaende upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo rai yangu na ombi langu kwa wananchi, wakati serikali inafanya jitihada hizi, niwaombe sana wawe watulivu, wawe wavumilivu, na wameshaonyesha uvumilivu na utulivu tangia mwanzo. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho cha serikali inafanya jitihada ya kutatua hili tatizo ambalo limetokea, waendelee kuwa na uvumilivu na utulivu ambao wameshaonyesha katika kipindi chote ambacho wamekuwa hapa. Kwa hiyo niwafikishie tena pole nyingi. Tatizo hili sio tatizo la kupanga, ni tatizo ambalo limetokea na sisi sote tulidhani kwamba lingeweza kukamilika kwa wakati. Lakini endapo tatizo hili litaendelea na ufumbuzi usipopatikana kwa wakati, nimeshaongea na mamlaka ya LATRA ndio inayosimamia usafiri, hasa usafiri wa ardhini, hasa kwa abiria, kwamba tuweze kuangalia alternative route badala ya barabara ya kuja Msata kuja Korogwe mpaka Moshi na Arusha, tubadilishe ruti iweze kupita Morogoro, Dodoma, Kondoa, Babati, Arusha na kuendelea na safari ambako wanakwenda. Kwa hiyo jambo hili tutalifanya maamuzi leo. Kama tutakuwa tujapata ufumbuzi, lazima tutafute alternative route ili mabasi yanayoendelea kuja yasiendelee kuja tena kwa kesho, kwa maana yanayotokea Dar es Salaam. Hata haya ya hapa yakiamua kurudi, pia tutakuwa tumekubaliana kwamba wanaweza kurudi. Wanaotaka kurudi kupitia Moshi warudi Moshi, wapite Kondoa, waende Dodoma, warudi Dar es Salaam, na ambao wako huko wanaweza kurudi kwa kupitia Morogoro na kuendelea na safari. Lakini jambo hili tumeshawafikishia watu wa LATRA, wanalifanyia kazi na wameniahidi leo hii watatuletea majibu na sisi tutawapatia majibu ya hali halisi ya namna barabara yetu kama inaweza kupitika. Ni kweli kwamba nimepokea taarifa asubuhi around saa 11 alfajiri kwamba kulikuwa na Noah, ilikuwa na abiria kama 7 wa 8 hivi walijaribu kupita, na walijaribu kupita eneo ambalo tayari limewekewa alama ya hatari. Kwa kawaida kwenye mazingira kama haya, askari wetu wanakuja wanaweka ile tag. Wakikuwekea tagi kwamba eneo hili ni hatari, busara na hekima kwa abiria pamoja na madereva wanatakiwa kutii, kwa sababu dhamira sio kuwazuia waendelee na safari, dhamira ni kuokoa maisha yao. Lakini yule dereva na abiria waliamua kujaribu saa 11 alfajiri kupita kwenye ile tagi ambayo imewekwa. Sasa nitoe rai kwa watu wengine Wasijaribu kitendo hicho kwa sababu wanahatarisha maisha. Na mimi nishukuru kwamba tayari jitihada mnazoziona hapa wanajaribu kuendelea kuhudumia watu na magari yanazidi kupita taratibu taratibu. Kwa hiyo wawe watulivu. Ukiona gari inapita usilazimishe ya kwako iende. Unaweza ukalazimisha ndio ikaenda kuzama hapo hapo. Kwa hiyo bora usubiri mwenzako aende na wewe utakuja uende, na baadaye magari yote yataweza kuondoka eneo hili.